Imebadilisha msimamo wake hasa kuhusu ukosefu wa pesa serikalini kulipa mishahara ya wafanyakazi wa umma kama ilivyotangazwa na waziri wa fedha Profesa Njuguna Ndung'u wiki iliyopita. Waziri wa fedha Profesa Njuguna Ndung'u sasa akisema vyombo vya habari vilichambua taarifa yake vibaya. Waziri huyo sasa akisisitiza kuwa uchumi wa Kenya inaimarika licha ya hali wanayopitia Wakenya wa kawaida.
Taifa la Kenya.
Siku moja baada ya Rais William Ruto kusema uchumi wa Kenya umeondokea mtego wa madeni, Wizara ya Fedha imebatilisha msimamo wake na kusema kuwa uchumi wa Kenya ni imara. Wizara hiyo inasema kuwa matamshi ya Waziri wa Fedha Profesa Njuguna Ndung'u hapo wiki jana kuhusu uhaba wa pesa serikalini yalichambuliwa visivyo na kwamba wafanyikazi wa serikali tayari wamelipwa mishahara ya Novemba.
I think this issue of salary may have been misunderstood. I confirm to you that all salaries for the November month have been paid fully. I want everybody to know all salaries for the month of November have been fully settled. And we are on course towards settling for December as scheduled. So there should be no cause for alarm.
Most of the time I also see the papers, they analyze things nicely, they provide the right data, but they analyze things the wrong way. So essentially, when we are seated here, it's actually also to try and correct that picture.
Msimamo wa idara ya fedha umeibua maswali, kwani wiki jana Waziri Ndung'u akiwa mbele ya wabunge alisema serikali haina pesa ya mishahara kutokana na madeni. Haya yalijiri kwa wakati mmoja na hatua ya wabunge ya kutoa shinikizo kutolipwa mishahara kwa wafanyikazi na vilevile ukosefu wa fedha za hazina ya ustawi ya maeneo bunge NGCDF.
I can tell you we are even having trouble with salaries. We are clearing salaries with arrears. Okay? Just imagine that. The first thing we can do, and you are familiar with this story, is that we cannot default on external debt because our credibility is going to be ruined. It takes the first charge.
Wataalamu wa uchumi wamesema mabadiliko hayo ya Wizara ya Fedha huenda yalitokana na hotuba yake Rais.
The president is the beacon of hope in the country, and he cannot come on the national TV and tell people that the economy is not working, because if he does that, then he's telling us to sack him. Therefore, he has to come in on the national TV and tell us how things are working. But I think the question that we need to ask ourselves is, me and you as a common mwananchi, are we feeling the words of the president in our pockets, in our houses, and also in whatever we are doing in our businesses? And I think the answer is no. We have a problem, an economic problem in the country. And one of the challenges that we have is debt that has to be paid. And I think every coin that the government is making is going to the debt.
Katika hotuba yake hapo jana, Rais alisema pato la taifa limeongezeka na asilimia 5.4, huku akisema mfumuko wa bei umepungua kutoka asilimia 9.2 hadi asilimia 6.8. Apol Kamau, TV47.